The introduction of this bill will deny rights of the people of this country. As was mentioned, we will be controlled by the police.
We believe problems of terrorism can be handled without negating the rights in the Constitution.
Ni sehemu zilizovuta hisia kuhusu mswada dhidi ya ugaidi na uzito wake. Makundi ya wafuasi wa dini ya Kiislamu kama lile la SUPKEM, wanakamati wa msikiti wa Jamia na hata kamati ya maimamu humu nchini wakiukashifu mswada huo na athari itakayoleta endapo haitarekebishwa. Baadhi ya wafuasi hao wakiwa na hisia za kulengwa na vitengo vya kuimarisha usalama, ikizingatiwa kuwa asilimia kubwa ya wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab ni wa dini hiyo, huku Kenya ikiwa imemulikwa zaidi tangu kupenya kwake nchini Somalia ili kukabiliana na wanamgambo hao. Hata hivyo, serikali iko wima kuupitisha mswada huo ili kukabiliana na ugaidi humu nchini.
We cannot confront terrorism without the necessary tools. So we need to ensure that we have this bill in place, we have a law and instruments that will enable our security agencies fight terrorism. We need the support of the public. We need the support of the Muslim community as well as the Christians in this country, because this bill is not about Muslims.
Baadhi ya vipengee vya mswada huo vikiwa kiini cha tofauti baina ya makundi ya watu, kitengo cha sheria humu nchini LSK kikipendekeza kurekebishwa kwa vipengee hivyo vinavyokwenda kinyume na haki za Mkenya, haswa anayedaiwa kuhusika na vitendo vya kigaidi.
To safeguard some constitutional rights of the citizens under the Bill of Rights in the Constitution, Part 4 of the bill needs to be taken through public participation for purposes of arriving at a compromise. We are concerned, Bwana Waziri, for instance, there are 3 or 4 clauses in Part 4 which probably need further interrogation.
Kwa mfano, sehemu ya 4 ya mswada huo dhidi ya ugaidi, kipengee cha 31 kinasema kuwa afisa wa polisi ana uwezo wa kumzuia mtu yoyote aliye na nia au aliye na uwezo wa kutenda kitendo au anayetenda kitendo cha ugaidi.
There is an anti-terrorism bill which is actually right now before Parliament. You have all heard that it is receiving a lot of opposition from several quarters, but I promise that with the unity we have with the members of Parliament and the support from all Kenyans, we are going to lobby our colleagues.
Hata hivyo, uamuzi dhidi ya hatma ya mswada huo uko mikononi mwa bunge. Saida Swaleh, KTN Leo.